Huwezi kunidanganya chochote kile. Yule binti una mahusiano naye, si ndio? Hmm? Maana haiwezekani aje hapa aanze kukusifia yeye anakupenda, sijui anakuota, anakufikiria every day. Haiwezekani. Hapa kuna kitu, naomba uniambie.
Inanishangaza sana unapoanza kunilaumu. Umekuja naye akakaa akazungumza maneno kutoka ndani ya moyo wake mbele yako, alafu sasa unaniuliza hayo maswali ya mtego. Unataka nikujibu nini? Hivi haudhani kama mimi ndo natakiwa kukuuliza wewe maswali ya namna hiyo, kwamba kwa nini umemtoa binti huko ukamleta hapa na kuanza kumruhusu ajizungumzishe kuhusiana na yeye kunipenda mimi? Lengo ni nini? Unadhani mimi sina akili? Unataka kuniweka kwenye mtego, sio? Ili unitafsiri kwamba mimi ni malaya. Ndo mbinu zako mpya unazotaka kuanza nazo, sio? Mimi ndo napaswa kukuuliza wewe. Wewe unafahamu kwamba upo katika mahusiano na mimi. Inakuwaje unamruhusu yeye, mnapanga mnachokipanga na kuja kumruhusu azungumze kama vile ambavyo amezungumza?
Wewe usinizuge, mimi sio mjinga. Najielewa vizuri tu. Usinizuge hapa eti kwamba eti mimi si nimempanga yeye aje hapa. Naomba uniambie ukweli, dokta. Wewe na yule binti mna mahusiano gani? Na kingine, wewe na yule binti mmejuana vipi mpaka apate ujasiri wa kuzungumza maneno kama yale mbele yako?
Kufahamiana mimi na yule binti ni kwa sababu tu ya kumhudumia kupitia mgogoro wa afya yake. Alikuwa na matatizo ya kiafya, akaja nikamhudumia mara kadhaa. Lakini pia ningeomba usinishangaze my dear Suzy. Ujue mtu kuzungumza maneno kama yale ni hisia zake binafsi ambazo haziwezi kuingiliwa na mtu yoyote. Kama yupo serious, basi yawezekana imetokea yeye kunipenda mimi kwa sababu tu ya utoaji mzuri wa huduma kwake, au labda amependa aina ya klipu mbalimbali ninazozituma mitandaoni kupitia kutoa elimu mbalimbali za afya. Lakini pia usisahau kwamba hata wewe ulinipenda mimi baada ya kuwa natoa elimu mbalimbali kupitia mitandao ya kijamii. So ni kitu cha kawaida. Nawe ulikuja ukaniambia kwamba Doctor. Kitimbu, nimevutiwa na wewe baada ya kuona klipu zako. So why kwa upande wake yeye ionekane kama ni jambo la kushangaza, kama tu itatokea kwamba yale aliyozungumza yana ukweli ndani yake.
Nisikilize, sawa? Mimi ni mimi na yule ni yule. Usinifananishe na yule, sawa? Kama mimi nilikupenda kupitia clip za mtandaoni, usinifananishe na yule mpumbavu, sawa? Hebu niambie, ushakulala naye?
Suzy, please. Haya ni maeneo yangu mapya ya kazi, hivyo ningeomba uondoke, nibaki na majukumu yangu. Nikukumbushe tu, nimehamishiwa hapa kwa sababu ya matatizo ya kwenye kile kituo cha afya cha mwanzo yaliyotokana na wewe. Ningependa yale yaliyojitokeza kule yasije kujirudia tena hapa. Jaribu kujali kile nilicho nacho. So kama kutakuwa na mambo mengine ya ziada nje ya hapa, inatosha sana kwenda kujiburudisha na kufanya chochote. Hiki kituo kwangu ni kipya na bado nipo katika uangalizi, naangaliwa na kufuatiliwa mienendo yangu tofauti tofauti. Sitaki yajirudie yaliyotokea kule. Please, naomba uondoke tafadhali.
Ile halijaisha.
Dada samani.
Bila samani.
Nimetoka kwenye kituo cha afya cha zamani, nimewakosa. Hivi sasa hivi unaweza kuniambia mmehamishiwa wapi?
Kwa hiyo unataka kuniambia unataka kuendeleza mambo yako kule kituo kipya, si ndio? Hivi unajua hiyo ndio chanzo cha sisi kuhamishwa kituo chingine?
Hapana, sina maana hiyo. Mimi nimebadilika sasa hivi.
Tumehamishwa kituo cha Amani.
Naomba, kuna kitu nataka unisaidie.
Kitu gani?
Mimi hapa unaponiona ni mjamzito. Mume wangu ana mashaka na ujauzito. Hapa nilipo nawaza, hivi nikienda kumwambia Doctor. Kitimbu kama ujauzito ni wa kwake, ataweza kunikubalia kweli?
Nini? We ni mjamzito? Usitake kuniambia huo ujauzito ni wa Doctor Kitimbu. Ujue nilikuwa siamini kinachoendelea kuhusu wewe na Doctor Kitimbu. Lakini kutokana na hizi taarifa zako za ujauzito zinanipa 100% mlikuwa mnafirigi sana pale pale dispensary, si ndio?
Uje nijibu swali.
Na wala siwezi kukujibu chochote kwa sasa kwa sababu sina muda.
Ndugu yangu Rose, nimekuja hapa ni kwa swala moja tu. Tafadhali ndugu yangu, naomba usinifiche, niweke wazi ndugu yangu, na kama kuna lolote ambalo utahitaji pia nikusaidie, nitakusaidia, ila tu ukiniambia ukweli. Naomba uniambie ukweli juu ya hiyo mimba. Huo ujauzito ni wa nani?
Kaka, mimi sipendi kuuliza hilo swali unajua. So mara ya kwanza wala so mara ya pili unauliza hilo swali na mimi nakujibu. Unapoelekea nawe pia nitakutibua. Kaka, niongee kilugha basi. Mimba niliyokuwa nayo mimi ni ya mume wangu. Huko ulipotoka kama umetibuliwa hapa nitakuongeza kutibua.
Ngoja nikwambie kitu ndugu yangu Rose. Kadri unavyozidi kuficha ukweli ndivyo ambavyo unaendelea kufufua mambo ambayo hatutaweza kuyahendo. Tambua ya kwamba hadi hapa ilipofikia mume wako amevumilia sana. Toka mwanzo hadi hapa sasa. Amevumilia vya kutosha. Na laiti kama angekuwa mwanaume mwingine au hata ningekuwa ni mimi, nisingeweza kuvumilia kama mumeo alivyovumilia. Ndugu yangu Rose, tusilifanye hili jambo likaendelea kukua. Sasa basi ndugu yangu, huko tunakoendea sio kuzuri, tena ni kubaya kabisa. Sitamani nikupoteze ndugu yangu, au sitamani hii ndoa yako ije ivunjike kwa ajili hiyo. Rose, tumeshashuhudia matukio mengi sana yanatokea kutokana na hayo mambo ambayo wewe unayaficha. Tambua kwamba kuna watu wanauawa, kuna watu wanachinjwa, kuna watu wananyongwa, pia kuna watu wanajeruhiwa na kutolewa viungo vyao mwilini mwao kwa ukaidi tu. Sasa basi ndugu yangu, nikusihi tafadhali, hatuhitaji kulia kilio ambacho hakina msingi kwa kukupoteza tu wewe. Kaa na mumeo, muelekeze. Kama unashindwa mimi kuniambia, toa taarifa ambazo ziko sahihi kwamba huo ujauzito ni wa nani, na kusihi tu.
Mjomba, sasa nataka nirudishe majibu ya ile barua ya posa. Kwa hiyo nahitaji majibu yako. Upo tayari ama bado haupo tayari?
Mjomba, tafadhali, hayo majibu unayotaka kuyarudisha naomba yasiwe ya ndio, kwa sababu sihitaji kuolewa kwa sasa, na nadhani unalijua hilo mjomba.
Naomba usinichanganye tena, nakuomba usije ukanivuruga kabisa kwenye hili swala. Imeletwa barua hapa kwa kufuata utaratibu na sheria za mila na dini na desturi, na mimi nikaikubali. Ghafla tu unaniambia hauhitaji kuolewa, na sababu za msingi kabisa haujaniambia. Pili, mimi napambana hapa kukulea na kila kitu, nategemea siku moja utaelewa, utaolewa, utakwenda kwenye mji wako, na ndio mila na desturi na dini yetu inavyohitaji. Sasa nia yako ni nini? Uje uharibikie hapa nyumbani? Ama nia yako ni kunitia aibu hapa mtaani, mjomba?
Au ni yako nini? Haya, sasa niambie mjomba wangu, mimi nakupa uhuru wa kuchagua hapa. Hautaki kuolewa kwa sababu ya yale maelezo alokuja kuniambia yule mfanyakazi mwenzio, yule daktari mwenzio, kwamba hautaki kuolewa wewe kwa sababu unataka upambane, unilee mimi, uniangalie, au hautaki kuolewa una sababu nyingine tena ambazo mimi sizifahamu. Naomba kuwa huru, kuwa na amani, nielezee kinaga ubaga ili na mimi mjomba wako nijue.
Mjomba, nilikwambia kuwa nina mpenzi wangu, nampenda na namheshimu na nina ndoto naye pia.
Kama una mtu na huyo mtu kweli ana nia njema, siku zote alikuwa wapi? Hata kama basi amejitokeza leo au jana, kwa nini asije afuate utaratibu, alete barua kama alivyoleta mwenzie, ili wewe mimi ninachohitaji upate stara ya ndoa, lakini sio kudangadanga kuzunguka zunguka mitaani. Mjombangu, sio jambo jema na wala haitakupa faida yoyote wewe zaidi ya kukuharibia maisha yako.
Muda ukifika kila kitu kitakuwa sawa. Alafu mjomba, mbona ile jambo nalipeleka mbio sana?
Nalipeleka mbio kwa sababu ninajua faida zake na hasara zake. Kukaa na wewe hapa bila ya kuolewa na umri umefika, najua hasara zake. Na ukiolewa wewe, najua faida zake kidini, kimila, hata katika desturi zetu tu za kawaida za maisha ya kawaida. Haya, huyo mtu unaweza ukamleta hapa nikamjua na anafanya shughuli gani?
Siwezi kukutajia jina, ila majukumu yake ni daktari.
Daktari?
Ndiyo mjomba, daktari.
Yuko waruwaru atabiriki, ukimwona dada pita baru mana riziki, kasimama kama kangaru, pembe alifichiki, iwe chini kwenye marumaru ama kwenye kiti.
Unajua sasa hivi mimi na wewe tushakuwa watu wa karibu sana. Kwa hiyo kuna baadhi ya vitu ambavyo vya kwako wewe mimi natakiwa nijue na kuna baadhi ya vitu vya kwangu mimi wewe unatakiwa kujua. Sasa dada yako mimi nishaongea naye. Akaniambia kwa mpenzi wake ni dokta. Kwa wewe ndugu yangu vipi? Mpenzi wako anaitwa nani? Okay, basi sawa. Kama unataka kunitajia jina, basi niambie tu anafanya kazi gani?
Nisikilize Merinda, hayo maswali ambayo unaniuliza mimi na dadangu Michu tunagombana mpaka leo hii. Kwa hiyo sitaki kugombana na wewe, si unanielewa? Naomba uishie hapo hapo.
Nisikilize Suzi. Mimi sikuzi kwa ubaya. Unajua wewe ni mwanamke na mimi ni mwanamke. Kwa hiyo inaweza katokea siku mimi huko nimekutana, nimeparamiana na mwanaume, nimepata kichwa mie. Kumbe wewe kichwa chenyewe shemeji. Kwa hiyo ukinitambulisha sio mbaya.
Merinda, kama umekuja hapa kwa ajili ya kunichimba, naomba uishie hapo hapo. Sawa? Mimi sichimbiki. Umenisikia wewe? Alafu mbona mimi sifuatilii? Unaona bwana wako mimi sifuatilii hata kidogo, sikuulizi. Mpoje, mnaendeleaje? Na mimi tunaye na mwanaume wake anaishi naye. Mbona mimi simuulizi? Anaendelea na bwana wake. Wewe mkikaa tu na Damichu, Aisha anafanya nini bwana wake nani na nyinyi na nini na mambo yangu? Mnapenda kunichimba eh? Nisikilize. Kama umekuja hapa kunichimba naomba uishie hapo hapo, tena unikome. Sawa eh?
Nilikuwa na swali kidogo kwa sababu nilimshangaa kuona kijana amekuja yeye mwenyewe kuleta barua ya posa. Wakati swala la barua hii za posa, nafikiri wewe ni mtu mzima mwenzangu, unafahamu mila na desturi zetu. Swala la posa mara nyingi huwa linaletwa na mshenga. Sasa nimeshangaa siku ile namuona kijana kaleta barua mwenyewe ya posa, kidogo ilinistaajabisha. Lakini kwa sababu ni jambo la heri na baraka, ni la neema pia, na nikaona si vibaya nikipokea. Kama ujuavyo vijana wa leo hawa, ukisema tena nenda urudi kesho, inawezekana akaghairi kabisa, kaendelea tu kufanya zinaa, tukawa tunagawana dhambi. Kwa mimi nilipokea japo kuna mapungufu. Kwa hiyo mimi niseme barua nilipokea.
Ah, sawa mjomba. Kiukweli nilimsema sana kijana wangu kwa hicho alichokifanya, kwa sababu sio mila na utamaduni na desturi zetu.
Yeah.
Kwa hiyo nilimsema sana na yeye alikiri kweli alikosea. Lakini sijui wewe unalionaje hili mjomba?
Mimi kiukweli sina la kusema kwa sababu hili ni jambo la heri na baraka. Sidhani kama naweza nikaweka kipingamizi chochote. Mimi hili jambo nimelipokea kwa mikono miwili, sina hofu nalo wala mashaka nalo, na nimelikubali moja kwa moja mimi kama mjomba wake na huyu binti. Kwa hilo mimi nikutoe hofu kabisa, hapa limefika na hakuna shida yote. Lakini naona kuna mtu kama ndo anamrubuni huyu binti yangu, ni dokta sijui. Nafikiri huyo ndo ambaye mpenzi wake kwa sasa.
Daktari? Unamfahamu huyo daktari?
Kwa dokta huyo mpenzi wake kiukweli mimi simfahamu. Lakini kwa dokta ambaye namjua mimi ni ambaye huyu anayefanya kazi naye pamoja, na huyo naye nilisha kukutana naye pia nikamueleza msimamo wangu juu ya huyu binti kuolewa. Kwa huyo dokta mpenzi wake kiukweli simfahamu.
Okay, mjomba. Katika swala hili, katika vitabu vya dini vinatuambia mtu akifa azikwe mara moja, na watu wakipendana basi waoane mara moja. Sasa ili jambo mjomba ukilifanyia mzaha, isije ikawa kama mkulima kalima matikiti yake alafu yote yamemharibikia shambani.
Mimi hili mamangu nalifahamu, tena nalifahamu vizuri. Kwa hiyo mimi nikutoe hofu, nikutoe wasiwasi, nikutoe mashaka. Amini, kwa sababu ni jambo la heri na Mwenyezi Mungu amesimama upande wetu, litafanikiwa.
Okay mjomba, mimi naomba nikuache.
Haya, karibu sana mama yangu, karibu sana, karibu sana.
Ni daktari bingwa wa magonjwa yote, akikutibu utamsifia. Tatizo anapenda chini kuliko kitu chochote, wagonjwa wake anawapitia. Ustahimilivu mwenzetu yeye hana, ikipita sketi tu macho ya mtoka, ukimsogelea tayari kalowana. Inachekesha baba yenu nachoka, kashakula Muhimbili Mloganzila amana Ilala. Akipita na wewe leo kesho wala baliana. Dr. Kitimbu ana balaa, Dr. Kitimbu ameshindikana. Dr. Kitimbu ana balaa, Dr. Kitimbu ameshindikana. Dr. Kitimbu ana balaa, Dr. Kitimbu ameshindikana.